Daftari la uandikishaji wapiga kura tayari wameshaingia katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunaona semina mbalimbali zinaendelea, lakini rasmi litaanza tarehe 17 mpaka tarehe 23. Ninapozungumza hivi ni wiki inayofuata Jumatatu mpaka Jumapili. Niwaombe sana wajumbe mliokuwemo hapa, twendeni tukahamasishe, tuhakikishe kwamba wanawake na wananchi wanajitoa kwa wingi. Wale ambao walishaandikishwa waende wakahakiki taarifa zao. Nakuta mtu alikuwa anakaa labda Kigamboni, amehama ameenda Temeke, aende akahakiki. Lakini kuna hawa ambao ni wapya toka 2022 baada ya sensa ya makazi na watu mpaka kufikia leo hii 2025, wako watoto wetu kule chini walikuwa na miaka 15, sasa hivi wana miaka 18. Tukahamasishe watoke waende wakajiandikishe katika daftari la mpiga kura. Na siku zote wanasema ushindi ni kura, na hatusubiri kwenda kuzifata site kura, huwa tunaanza kutengeneza mazingira sasa. Tunapoelekea kwenye kura za urais, ubunge na udiwani, michakato tunaianza sasa hivi. Muda ule kule mbele ukishafika ni kwenda tu kuhakikisha kwamba tunathibitisha mipango ambayo tulikuwa tumejiwekea kwenda kupata kura za kishindo. Lakini pia niwaombe vile vile tuendelee na hamasa, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunahamasisha wanawake kwa wingi kutoka katika nafasi za kugombea udiwani wa kata, ubunge wa majimbo, udiwani viti maalumu, ubunge wa viti maalum. Sensa ya makazi na watu mkoa wa Dar es Salaam una takribani wanawake ambao wana uwezo, ambao wanaingia katika kundi la kupiga kura, tuko takribani wanawake 1,900,000 na pointi. Hawa ni wanawake wengi sana. Kwa hiyo twendeni tukafanye hamasa kuhakikisha kwamba wanatoka. Tukasimame na kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani ambayo inatuambia hivi: wanawake na wasichana 2025 tuimarishe wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. 2025 ndio hii hapa. Wanawake ndio sisi, wasichana ndio sisi. Tuhakikishe kwamba tunaimarisha sisi, tunajiimarisha sisi wenyewe. Tusimame katika haki na usawa, na hii itatusaidia sisi kutokuwa chanzo cha kuwaumiza wanawake wenzetu wanapoingia katika nafasi za kugombea ubunge na udiwani, aidha ni viti maalumu au udiwani wa kata au ubunge viti maalumu au ubunge wa jimbo. Niwaombe sana, kulingana na sensa yetu hii ambayo tuko zaidi ya wanawake 1,900,000, wakiamua wanawake wakasimama kwenye majimbo, sisi ndio wapiga kura. Na ukitizama kamati za utekelezaji kuanzia ngazi ya matawi mpaka kwenye kata zimeingizwa ni wapiga kura. Hii ni idadi kubwa sana ya wanawake. Sasa mimi niwaombe, twendeni tukatumie fursa ya sisi kwa wingi wa wanawake. Watakapotoka wanawake wenye sifa, sisi ndio tuwe watu wa kwanza kuwavusha, badala ya sisi kuwa watu wa kwanza kuwapiga vita ili warudi nyuma. Na niwaombe, siku zote anayemfanyia mwenzake baya, Mwenyezi Mungu huwa anamlipa maradufu. Kwa hiyo tusiwe sehemu ya kuwaumiza wanawake wenzetu. Tuko katika mwezi mtukufu Ramadhani na Kwaresma. Kila mmoja kwa muda wake, kwa wakati wake, kwa imani yake, amuombe Mwenyezi Mungu amjalie ndoto aliyokuwa nayo aweze kuitimiza. Kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi katika mkutano maalum uliofanyika Dodoma 17 mpaka 19 na kupitishwa kuwa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Na pia nichukue nafasi hii nimpongeze makamu wa rais aliyopitishwa Dr. Emmanuel Nchimbi ili kuweza kupeperusha bendera yetu katika uchaguzi mkuu hapo baadaye mwaka huu 2025. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa kinara namba moja katika Sustainable Development Goals zile za miaka 30 zilizojiwekea za dunia. Ameweza kufikia zaidi ya 80% katika sekta ya afya, na ameweza kujitahidi kujenga wodi za kuhudumia watoto ambao wana uzito mdogo, wanawaitaga watoto njiti. Lakini pia ameweza kujenga wodi ya mama na mtoto, ameanzisha programu ya M-Mama, ameongeza vifaa tiba mahospitalini na mambo mengine yote muhimu. Hatuna budi sisi kama wanawake wa UWT kuhakikisha kwamba miradi aliyoitekeleza katika wilaya na kata tunazotokea, sisi tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunayazungumzia. Mfano mzuri miradi ambayo iliyotekelezwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, tuna mradi mkubwa wa kimataifa wa SGR ambao ni reli hii ya mwendokasi inayotoka Dar es Salaam inakwenda mpaka Dodoma, ambao tayari kimeshaanza kipande cha katikati Dodoma kwenda Mwanza, wameingia mkataba na kinaendelea na ujenzi. Manake tutakuwa tukitoka hapa Dar moja kwa moja tunaenda kubreak wapi? Mwanza. Unasogoa Dar unaenda kulala wapi? Mwanza. Unasogoa Mwanza unakuja kulala wapi? Da. Lakini itasaidia pia kwa wafanyabiashara, wajasiriamali wanawake na Watanzania kwa ujumla wao kurahisisha usafiri, lakini pia kurahisisha katika masuala mazima ya biashara. Lakini pia miundombinu mbalimbali. Tunaona sasa hivi kila mmoja alipotoka kwake amechelewa. Kwa nini amechelewa? Ukitizama asilimia kubwa kuna mtifuano mkubwa wa barabara ambazo zinaboreshwa. Sasa hivi hakuna vumbi, kuna mvua hii imepiga. Kwa hiyo tunapatana na tope. Mwanzoni tulikuwa na vumbi la maendeleo, sasa hivi tuna tope la maendeleo. Ni katika kuhakikisha mama anajenga miundombinu katika mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla wake. Lakini tukija katika upande mzima wa elimu, tunaona ziko shule za msingi ambazo zimejengwa mpya. Kwa mfano ukienda shule ya Olympio ndani yake iko shule ambayo imejengwa mle ndani. Ukienda shule ya Diamond imefanywa expansion ndani yake pia wamejenga. Lakini ukienda Ilala hiyo hiyo kata ya Liwiti kuna shule mpya kule ya gorofa. Ukienda kwenye kata ya Kisarawe 2 ipo shule ambayo imejengwa kule Lingato kama sikosei. Ukienda Temeke kuna shule ya Yombo Dovya ya serikali na ni gorofa, ni shule ya sekondari ambayo imeingiza karibia takriban bilioni 2.13 zimeweza kutumika pale kujenga. Hii ni miundo mbinu mbalimbali ya elimu. Lakini mama hakurudi nyuma. Alihakikisha kwamba katika upande wa maji tunafikia ile dhana ya kumtoa mwanamke ndoo kichwani. Lakini tunafahamu kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika mpango aliouzindua mwaka jana, mkakati wa nishati safi Tanzania 2034, Watanzania wote 80% waweze kutumia nishati safi. Sisi kama UWT, viongozi ambao tuko chini kwa wananchi, tuhakikishe tunasimama mbele kuweza kuisemea miradi iliyotekelezwa na mama ili iwe ni zoezi jepesi kupata kura za kishindo za Chama cha Mapinduzi. Baada ya hayo machache niseme kwamba baraza hili nimelifungua rasmi. UWT moto moto.